Ngoja niwaambie ndugu zangu, mafunzo haya yana faida nyingi. Kuna mtu anaamka toka asubuhi nyumbani kwake hana kitu cha kwenda kufanya. Sio kwamba hataki, pengine amekaa nyumba ya kupanga, sehemu ya kulima hakuna, amekaa hapo au sehemu ya kufuga kuku au kianzio cha kuku hana. Ni kweli jamani? Ni uongo? Lakini sasa hivi kuanzia kesho ukilala ukiamka unasema nina vifaranga 10. Na faida ya kufanya ujasiriamali mdogo mdogo ni kwamba ujasiriamali, aina ya ujasiriamali tuliojifunza hauhitaji mtaji mkubwa. Mtu anayefuga kuku hahitaji mtaji mkubwa, anahitaji banda ndogo tu na chakula kidogo ambacho mmefundishwa. Na kama kuna vitu vyenye faida kubwa ni hii aina ya ujasiriamali mdogo mdogo. Kweli niwaambie ndugu zangu, mtu mwenye kuku ni tajiri kuliko mtu mwenye ng'ombe. Sisi mfugaji wetu wa ng'ombe mnaujua, ni mtu anakaa na dume lake miaka 6 7 hajauza. Hapo uongo jamani? Siku dume anauzwa ni kwamba kamati nzima mmekaa baba, mama, shangazi na mjomba ameitwa. Jamani, kuna mtu mgonjwa hapo anatakiwa apeleke haido, hatuna namna. Yule ng'ombe yule sasa ndio hapa atauzwa. Au uongo jamani? Lakini mama, kama ukikosa sabuni ukaingia kwenye banda la kuku kuna mayai 2, hujaenda kununua sabuni, unataka kwenda kusaga mashineni, inatakiwa 1000. Wewe kuna mayai 5 6, si unaweka mayai yako kichwani na mayai yako mkononi, unaacha mayai pale dukani, unasaga nini? Miradi midogo midogo ndio miradi inayoleta GDP kubwa, kipato kikubwa kwa kila mtu, lakini kipato kikubwa kwa nchi yetu. Kuuza maziwa kidogo kidogo, watu wahesabu, mayai, kuku ni kati ya miradi yenye faida kubwa sana. Lakini miradi mingine ambayo sasa umetengeneza, mmejifunza mambo mengi, mmejifunza kutengeneza karanga. Zile karanga mkatafuta vifungashio vizuri, ukichukua kilo zako 1 2, kilo ni 2000 au 3000, ukachambua vizuri, ukachukua mayai chache, pengine una kuku mayai unayo, unga wa ngano, inahitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo ni vitu mnaweza mkafanya ambapo haihitaji familia, haihitaji baba na mama kupasua kichwa kwamba sasa tunaendaje kuuza karanga. Hiyo ni kazi mabinti zangu mnafanya na inawezekana. Kwa hiyo ujasiriamali ndugu zangu una faida kubwa sana. Hizi hela ndogo ndogo kwa kina mama zina faida kubwa. Sasa ukaanze na kuku hao. Kuku ana faida kubwa kama ambavyo nimekuja kusema, tayari ni mtaji. Tayari ukiamka asubuhi unajua leo naenda kufagia banda la kuku, naenda kuweka maji masafi, naenda kuweka chakula, hujapata kitu cha kufanya. Mabinti zangu, zamani sisi wanawake tunaitwa magolikipa, unaambiwa mwanamke sharti umbea. Siku hizi kuna mwanamke sharti umbea. Wanawake ndio wamekuwa wajasiriamali. Nenda pale sokoni sasa hivi, asilimia kubwa utakuta ni wanawake. Nenda minadani kote wanazunguka, asilimia kubwa wajasiriamali ni wanawake. Sehemu ya umbea hakuna. Sehemu ya umbea ni wale ambao hawana kazi. Ukienda saluni wanasukana kwingine, leo ile mama kavaaje kule, hiyo haikusaidii. Sawa jamani. Sasa muda wetu tukautoe kwenye ujasiriamali. Sasa nia ya Dr. Samia Suluhu Hassan anataka wastani wa kila Mtanzania angalau wastani wa kila Mtanzania afikie shilingi 50,000 kwa siku, na tunaweza kama tuna nia. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee, ninawapongeza mno, ninaomba mafunzo yao endelevu tunapoenda nyumbani. Ndugu zangu, ninapoenda kuwakabidhi hawa kuku, nitafurahi sana kupata matokeo kutoka kwenu. Mmefundishwa, kuku hawa watakuwa wamechanjwa, nendeni mkawatunze.
Wanawake tunategemewa, familia inatutegemea, jamii inatutegemea, kanisa inatutegemea, taifa inatutegemea, hata waume zetu wanatutegemea. Si kweli? Lakini waume zetu wanatutegemea. Mama ni kila kitu. Nikushukuru sana mbunge, ila niseme kwa sisi akina mama, naomba elimu hii ambayo tunaipokea mahali hapa tusiende kuizika, bali twendeni tukafanye kazi.
Mheshimiwa Mbunge, tunatoa shukrani zetu kama idara yetu ya maendeleo ya jamii kwa kuwaona kina mama hawa wa Mbulu wajasiriamali, kwa namna ambavyo jitihada zako zinaonekana katika kuwainua, na sisi tuwaahidi jitihada zako hazitaenda bure. Ofisi yetu ya maendeleo ya jamii iko wazi kuwahudumia wananchi. Zile ndio ofisi zenu, eh? Msiache kuja wala msiogope. Na kama mnavyojua sasa hivi tuko katika ile mchakato wa kuwasajili wajasiriamali. Tunaomba sana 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 msiache kuja ofisini, tuko tayari kushirikiana na nyie Uchumi wetu, si ndio jamani eh? Kwa pamoja akina mama safi, asante sana.
Wajasiriamali hawa ambao wamejifunza mambo mengi mazuri ambayo yamesemwa kwenye risala yao, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaomba wasaidie mambo matatu tu, tukitambua nafasi yako kama mbunge, lakini pia kuna madiwani hapa. Kwanza, tumesikia kwenye risala yao wameomba wapate eneo la kufanyia biashara zao, na kwenye risala yao wameeleza vizuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba na kupitia halmashauri, kwa kweli watu hawa na wajasiriamali hawa ndio wapewe kipaumbele sana, kwa sababu hawa wako serious kabisa kufanya. Nilikuwa na wasiwasi wakati risala inasoma, nikafikiri kuna mjasiriamali angesema, Mheshimiwa mbunge, nilikuwa naomba pia kama utakuwa na hela uninunulie samaki ya mboga, lakini kila mtu amezungumza issue, yani vitu vya maana. Inaonyesha ni jinsi ambavyo wanatoka kwenye kulalamika, ila wanataka kupata nini? Ufumbuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu la kwanza tunaomba utusaidie kama mbunge, lakini pia kama mwananchi wa hapa, lakini pia na halmashauri kwa sababu wako hapa, ili jambo ambalo wameliomba la kufanya sehemu ya wajasiriamali itapendeza sana. Na wamesema vizuri kwamba wawe na sehemu ya kama ni watu wa sabuni, watu wa batiki na vitu kama hivyo. Lakini katika mwendelezo huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu majina haya tutakukabidhi majina ya washiriki hawa wote, tungependa Mheshimiwa uunde vitengenezwe vikundi ambavyo vitakuwa vikundi vya batiki, vitakuwa vikundi vya sabuni ya miche, vitakuwa vikundi vya nini, alafu visajiliwe halmashauri ili fursa zote zitakazotakiwa, kama halmashauri wanahitaji kuvaa batiki, basi batiki zitoke hapa, yaani zisitoke nje ya Mbulu. Kwa hiyo ombi la pili tunaloomba ni fursa. Kama itakuwa halmashauri hii inahitaji kupata vitafunwa, labda kama keki au karanga za mayai au clips, zisitoke nje ya Mbulu, yani zitoke hapa hapa. Kwa nini? Hiyo itakuwa ndio njia nzuri sana ya kuwasaidia wajasiriamali hawa. Kwa hiyo hilo ni ombi letu la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini ombi letu la tatu, tulimsikia mkurugenzi siku ya kwanza wakati tunazindua alisema miongoni mwa halmashauri 10 ambazo zimewekwa kama mfano kwa ajili ya kutoa ile 10% ni pamoja na halmashauri ya Mbulu. Kwa kweli neno lile sisi kama STAR lilitufariji sana, na wajasiriamali hawa liliwafariji sana. Lakini pia afisa maendeleo amesisitiza hapa usajili wa wajasiriamali unaendelea. Sasa ombi letu Mheshimiwa mwakilishi wa mkurugenzi, tunaomba zile fursa zitakapoanza tu zile za mikopo zile, kwa sababu hawa watakuwa wameshaanza kuzalisha, tunaomba basi hawa wawe kipaumbele, yani wawe watu wa kwanza.